Habari?
Salama, habari?
Safi. Ah, nimekumisi mamkwe.
Mmemisi mamkwe?
Ah, mke wangu samani.
Endelea na mada yako. Umemisije?
Hapana, mke wangu samani, mke wangu samani. Ulimi umetele.
Samahani nini? Wewe endelea. Sio kama sijui, najua mwanaume mshenzi wewe, una tabia za kishenzi. Kwani kwa moja wala mbili. Wewe endelea, umezidi upuuzi yani. Kutoka mtaani mpaka kwa mama yangu. Uuni, umalaya tu na kusumbua, hamna lolote. Umeona isiwe kesi ukaenda hadi kwa mama yangu, au sio?
Mke wangu tafadhali.
Mke wako nani?
Mke wangu tafadhali, tafadhali, shetani amenipitia. Tafadhali, tafadhali.
Shetani gani?
Naomba tuyamalize mke wangu.
Shetani gani?
Naomba tuyamalize mimi na wewe mke wangu.
Unamaliza na nani na unamaliza nini?
Tuyazungumze mke wangu. Shetani amepitia, amenipitia tu, amenidanganya shetani.
Acha kusingizia shetani, acha kumsingizia shetani wa watu. Ili aliishi leo wala kesho, na hakuna anayekuja kuamua, hata malaika hawaji kuamua. Sawa?
Mke wangu tusifike huko tafadhali, tusifike huko mke wangu, tusifike huko.
Mwanaume mshenzi wewe, nimeona uhuni wako mtaani, nikakuvumilia, nikaona labda utabadilika siku moja. Kumbe uhuni tu, malaya, yani sura mbaya, huna hela, huna chochote, bado unafanya umalaya. Hivi wewe mwanaume wewe, unataka roho ya mtu au?
Basi mke wangu nakuomba basi usiwaambie watu tafadhali, usiwaambie na watu. Yaani naomba unisamehe chochote utakachotaka kutoka kwangu. Kama ndio ile hii nyumba ambayo najenga sasa hivi ambayo nipo kwenye site hii, nitakuachia hii nyumba.
Sio watu tu yani, naitisha kikao cha ukoo mzima, ndugu zako na ndugu zangu, ukawaeleze huu upuuzi wako wote. Umezidi mwanaume muuni, malaya, mshenzi wa tabia wewe, yaani hufai kwa chochote yani.
Mke wangu, tusifike huko tafadhali.
Huu malaya utakusaidia nini sasa? Yaani una aibu mpaka kwa mama mkwe unatongoza.
Nisamehe.
Mshenzi wewe, wanaume kama wewe walaaniwa wapigwe na radi mchana kweupe. Sijui utawaambia nini watoto wako, mwanaume muuni tu, malaya, unasumbua na lolote.
Mke wangu, tumefika huko. Eh? Mke wangu,
Jitu zima ovyo.
mke wangu, nasema hivi ni
Hamna cha mke wangu, mke wangu hapa. Hujielewi. Mpuuzi mkubwa wewe, mshenzi kabisa, msenge tu. Nikajua una akili, kumbe hamna lolote.
Hapana, mke wangu, shetani ameniteleza tu. Mama mkwe, yani mama mkwe, yani mama mkwe, mama mkwe mimi kiukweli. Yani sio hivyo mke wangu. Mimi kiukweli mimi sijachati na mama mkwe, labda rafiki yangu ndo akachati naye.
Rafiki yako gani wewe? Rafiki yako anakaa hadi simu hadi usiku. Sio unamdanganya na nikamdanganye mwanao.
Kwani mke wangu wewe umekuja umeenda kujifungua huko hapo. Hii simu hii nilikuwa namwachia rafiki yangu ndo anakuwa na muda mwingi anaitumia kwa sababu rafiki yangu simu yake ilishaharibika. Na unavyosema kwamba pengine message hizo ambazo nilikuwa na chat naye mama mkwe kwamba eti umeziona. Mimi kikweli mimi sijachati naye kikweli.
Kwa rafiki yako anakaa na simu yako muda wote.
Muda mwingi kwa mfano muda wa usiku mimi ni waga sikai na simu.
Muoni mwongo, lijitu lizima hovyo, halina akili. Sura lenyewe baya, pesa hauna, hauna chochote, mshenzi wa tabia. Sijui mwanao anarithi nini, mshenzi wewe. Wanaume kama wewe walaaniwa, hawana kazi huku duniani. Kazi kurithisha tabia za ovyo watoto. Alafu bado namsingizia shetani, shetani wewe, shetani kweli.
Mke wangu nisamehe, mke wangu nisamehe, nisamehe jamani, nisamehe.
Hakuna cha msamaha wala nini. Wewe subiri moto wako kesho, naitisha kikao cha kwenu na cha kwetu.